So we're back again. Yaani moja ya gari ambazo zimekuwa zinanunuliwa sana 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 ni Subaru SH. Na kila mtu sasa anataka Subaru SH ya mwaka 2008 mpaka 2011, lakini one of the cars ambazo zinakuwa sneak under the radar alafu zinaonekana kama sio gari kali, lakini ni moja ya gari kali sana. Yeah. Subaru Forester SG5. Sasa leo nataka tu nikupe like a quick review ya hii gari ikoje. And wewe mwenyewe ukaamua kama linakufaa au linacheza na hisia zako. Sasa kitu cha kwanza ukiangalia kwanza, actually ina muonekano mzuri kinoma, no offense. Sawa? Just come close, alafu walk with me. Cha kwanza angalia hizi lines ambazo zimepita huku, eh? Alafu check. Angalia frame hii kama kinda sport, eh? Angalia vizuri. Anyway, copy the dust. Kingine ni hivi vioo, sio vilivyokuwa vikubwa. Hii unaweza ukakichomoka mpatie girlfriend wako kana anatumia kama kioo cha kwenye dressing table chumbani. It's actually very big. Sasa ni nzuri kwa sababu ya visibility. Again, mlango wa mbele na yenyewe hauna frame ya juu. It's just kinda nice. Lakini point kubwa ni uje kuliangalia mbele. Hii ni SG5 ya mwaka 2006 ambayo ilipewa facelift kwa sababu generation ya pili ilianza mwaka 2002, 2006 akaipa facelift, ikawa muonekano mzuri kidogo ambao uko beefed up. Alafu pia kuna kitu kingine ambacho waliongeza kwenye mwaka ya mwaka 2006 kwenye zile zenye turbo zilikuja na ile pale active valve timing. So njoo angalia mbele, alafu utapata muonekano mzuri zaidi. Angalia hili. Check muonekano ulivyokuwa fresh, eh? Hii haina turbo lakini ni engine ile ya EJ20. Sasa hizi gari zishakuwa common sana miaka ya nyuma, watu wengi walinunua sana then zimepotea. Lakini I reckon sasa hivi zinaanza kurudi tena kwa sababu ni ngumu kinoma. Actually ni ngumu kuliko SH ngapi hizi ambazo watu wanazitaka, SH5, sijui SJ, SHJ hizi za mwaka 2008. These ones are very tough kwa sababu ziko less complicated, hazina umeme mwingi sana, ziko too mechanical and they're just pretty. Yani basically ni nzuri, ukiziangalia zinavutia. So tuende kuangalia ndani alafu then tutapata neno. Umeona? Hii inakuja na all the bells and whistles. Unaona kuna electric seats. Kumbe gari la mwaka 2006 wazee. Umeona? Anyway, kitu kingine ambacho tuta notice kwenye gari ndani is actually the drive position. Always mimi nazidisigi Subaru SH kwa sababu ya drive position. Yaani unaingia kwenye gari hapo unakuwa umekaa umechuchumaa. Hii unaona ukiingia kwenye gari unakaa upo juu. Of course ipo chini lakini drive position ya dereva iko juu, that means unaangalia barabara chini. And kitu kingine, hii gari ina sunroof. Mimi usiamini. Wala. Eh. Naomba unaweza ukaja niwashe hapa. Unaweza ukaioperate ukaifungua hii sunroof kama hivi. Yep. Matter of fact, sasa let's go for a drive alafu yeah. First thing first, tunatia mkanda kwanza. Alafu tunaendelea safari. Anyway, so kitu cha kwanza mnachotakiwa muelewe, hizi ni gari za zamani kidogo. Hii ya muda ambao nilikuwa naendesha mimi hapa ni ya mwaka 2006. Lakini make no mistake, sababu kaisi ni ya zamani basi ni gari ambayo let's say haina mbwembwe. No, ina mbwembwe. Hii gari iko vizuri sana. And kama nakumbuka Subaru, hii generation ya Subaru Forester imeanza kutoka mwaka ni 97, ambapo baada ya Toyota RAV4 kutoka na kuonyesha jinsi gani kwamba kuna potential kubwa sana kwenye market ya compact SUV, Subaru na yenyewe hawakutaka kucheza mbali, wakaja na Forester. And to beat Toyota their own game, Subaru alichofanya wakaziweka hizi gari zikawa standard na all wheel drive. Na kusema all wheel drive kwa maana hizi gari zina muda wote inavyotembea inakuwa inavuta tairi zote nne. Now that is good, tunataka gari ivute tairi zote nne kwa sababu inakuwa iko much more stable barabarani na kwa ajili ya stability, na hata let's say kwenye mambo ya handling, kama tairi zote nne zinapata nguvu kwa wakati mmoja, handling ya gari inakuwa vizuri. Sio rahisi tairi ku lose traction na kufanya wewe upoteze direction barabarani, let's say gari ika spin off kama let's say gari zinakuwa zinavuta nyuma. Hizi gari zinavuta tairi zote nne. That is the best thing about it. Alafu you don't have to pay extra kama Toyota, let's say kama mfano kama RAV4, ukitaka RAV4 ambayo ni ya four wheel, ya itabidi uongeze hela. Lakini kwenye Subaru it's all standard. Yaani kwa pesa ile ile unapata gari ambayo iko inavuta tairi zote nne. Which yes, ina side effect kwa sababu nguvu inaenda kwenye tairi zote nne. That means hata consumption mafuta inakuwa ipo juu kidogo compared na gari ambayo inavuta let's say tairi za mbele au tairi za nyuma. Lakini Subaru kwa sababu they saw that kwa sababu kwamba inaweza kaa ina changamoto kwenye swala la mafuta. Hizi gari they are extremely light, yani zimetengenezwa na material ambazo ni light, mfano perforated aluminium ambayo imetumika kwenye body, yani kwenye hiyo bonnet ya mbele huko. Kuna so many light features ambazo zimetumika to a point hii gari ambayo naendesha sasa hivi hapa mimi ina tani 1.3. Na you can imagine compact SUV inaweza kabeba watu watano na buti kubwa kinoma kule nyuma la kuweka mizigo, lakini ina weight ndogo kinoma. Na average consumption ya gari ni kilomita lita moja. Hii haina turbo, lita moja inakwenda kilomita karibu 11, umeona? Na ukiwa unasafiri chance unaweza kuona mpaka 12, which again ni nzuri kinoma. Sasa engine gani ambayo ipo kwenye gari? Engine ambayo ipo kwenye gari ni EJ20, ambazo kwa generation ya pili kama unakumbuka kwenye ambazo ni za SG5 zilikuwa zinakuja na engine options za aina mbili. Kulikuwa kuna EJ20 ambayo inakuwa na 2 liter na CC 2000 au 1990, au kama unahisi unataka a more performance oriented version unaweza kupata 2.5 EJ25 ambayo ilikuwa na turbo ambayo ilikuwa kwenye STI, lakini pia kulikuwa kuna EJ25 nyingine ambayo haina turbo, ilikuwa kwenye zile Subaru X na Subaru Forester X na XS na X na XX. And anyway, Subaru anachanganya kinoma na hizi trim level ambazo hizi gari ambazo zipo, lakini bottom line ni kwamba kuna hizo engine options tatu, unaweza kupata yenye turbo au non turbo. Na hata believe me, hata ukisema uchukue ambayo haina turbo, still it has a punch. Let me prove it to you. Sawa, angalia sasa hivi hapa natembea speed 30. Ngoja nikanyaga mguu uone gari inavyo accelerate. You can actually feel from the camera. Umeona? Umeona? Sasa just imagine hii haina turbo lakini it still has ina punch, yani ina accelerate vizuri kinoma. Umeona? Sasa earlier today nilisema kwamba actually hili hapa hii mode ambayo tupo is actually better kuliko SH. Na kabla watu wameanza kujudge kwenye comments, ah, wewe umeendesha XX, here's the thing. SH cha kwanza unakaa kwenye SH kama umekaa kwenye umechuchumaa, like, no, hapana, like mimi nataka kwenye gari nikae niko juu, drive position ipo juu. Pili, SH mwanangu ipo too, sio too much, lakini ina umeme mwingi kuliko hii hapa. And more electricity means more chances za kuharibika au kuwa na default vidogo vidogo. Mfano issue ya steering rack ambayo tumeongeleaga a lot of times, SH zinakuja na steering rack ya umeme ambao mara nyingi ikija gari, mtu umeagiza gari Japani, una mwaka mmoja au miezi 6 lazima utabadilisha steering rack kwa sababu inakuwa inagonga kinoma. On the other hand, hizi hapo zinakuja na steering rack ambayo ni ya hydraulic, that means kugonga huwezi sikia nagonga hata siku moja. Umeona? Sasa hizo ni baadhi tu ya features zingine ambazo hii gari inakuwa nazo ambazo ni advantageous niseme compared to ile model ambayo ni ya SH. Kitu kingine, kwa sababu hii gari ni ya zamani, umeona ziko nyingi, that means hata spare zake ziko available kibao, alafu ni za bei, sio bei kubwa sana kama ile kwenye SH. Hizi hapa bei yake ni nzuri. And to prove my point, hizi gari mwezi wa saba, wa sita, wa saba, ulikuwa ukisema unaagiza gari kutoka Japan, ilikuwa inaweza kukufikia hapa let's say kuanzia ikacost somewhere between milioni 13 mpaka 16. Na hapo 16 ndio utakuwa umepata ile top top spec kabisa, kama let's say kama hii hapa ambayo tuko nayo sisi hapa. But check this out. Hii gari imeingia kama ina kama wiki moja sasa hivi tangu imefika, na imegharimu karibu milioni 20. That means price imepanda. Why? Kwa sababu ya, I don't know, demand maybe. Kwa sababu watu wameweza kuzitafuta kinoma hizi gari sasa hivi, wameweza kuzitaka. Wanataka waendelee kuzinunua, kuendelea kuzitumia kwa sababu wamesha notice kwamba actually ni they're very tough tough SUVs. Na zinafaa kwa mazingira yetu mjini. Sio kwamba ni kubwa sana, sio kwamba ni ndogo sana, it's ni gari ambayo unaweza ukaishi nayo vizuri, ukai maintain vizuri, haina gharama kubwa sana kwenye maintenance. Umeona? Na okay, hapa tunapita tuko Bamaga. Na kwa nani, kwa generation ya pili mwaka 2006 ilipewa facelift hii SG5 ambayo ndo kama hii hapa ambayo tuko nayo sasa hivi. Lakini kitu kingine ambacho kiliboreshwa kwenye engine ni wali introduce kitu kinaitwa active valve timing, active valve technology, kama ambapo basically ni kama VVTi ya Toyota. Hiyo active na ni kama VVTi inafanya kazi ya kuadjust zile valves za intake pamoja na exhaust kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa na adequate power muda unaotaka, ambayo ilipelekea hizi gari kuwa na power output ya mpaka horsepower 173 kutoka 160 ambayo ilikuwa nazo hapo nyuma.
To 173 brake horsepower, which again I think you have to give Subaru some props. Wamejitahidi sana, si ndio? Au unaonaje? Kitu kingine, yeah, you see the thing is, nahisi nakuwa naongea sana. Yani imagine, angalia jinsi gani gari haivute filing, yani naendesha ni mikono yangu iko hivi. Wow. Okay, so kama nimefanya hivi. Oh, I'm not driving, my hands are not on the wheel. Noma sana. Hii gari inachanganya haraka sana. Na hapa haina turbo. Guys, yani I reckon kama mtu anataka kununua Subaru, a fun Subaru, kwa sababu the reason tunanunua Subaru kwa sababu they are fun to drive, and the reason they are fun to drive ni kwa sababu hii despite kuwa compact SUV actually imekuwa built kwenye platform ya Impreza. That means every component ambayo ipo kwenye gari ipo kwenye Impreza, kuanzia engine, transmission, shock ups, sijui bushes, everything zinaingana za kwenye Impreza. Na Impreza we all know it's a very fun sport car kuendesha. Kwa imagine ile friendliness na funness ya kwenye Impreza ipo kwenye a family SUV kama hii hapo. Kwa wale wazee ambao mara moja moja wanapendaga sana ku stretch their legs kwenye their family cars, this is actually a very good option ya kuwa nayo. It is a very good option. Na again, like I said, kama mtu anataka Subaru, kununua Subaru, anzia hapa kwanza. Yani kabla hujaenda kwenye SH sijui yuko, of course hata kama sawa, taste and preference matters, lakini you need to start to experience kwanza hapa, alafu ndo ukaenda. Na hii gari haina mambo mengi, hata ukija kwenye interior huku ndani haina mambo mengi. Ukija hapo kuna option ya eco mode, umeona, ambapo basically tushasemaga hapa ni kwa ajili ya ku save fuel, lakini inakuwa una reduce performance ya gari ili uweze kusave kupata consumption nzuri ya mafuta. Other than that, hamna issue nyingine ya maana, hamna cruise control, hamna nini. I just want to demonstrate to you how fast this car is. So ngoja tafute barabara ambayo imenyoka, afu then tuangalie inachanganya vipi. So nataka tu demonstrate jinsi gani gari inachanganya haraka. And before hatujaangalia hicho kitu, hizi gari zilikuwa zinakuja na option tatu za ya transmission. Ulikuwa unaweza ukachagua kuwa na 5 speed manual ambayo ipo kwenye baadhi ya Subaru Forester zenye turbo zile na zingine ambazo zina turbo. Unaweza ukaamua kuwa na option ya 4 speed automatic kama hii hapa ambayo tuko nayo sasa hivi, au 6 speed manual ambayo ipo kwenye STI. Na kila engine sio, kila gearbox sio mbaya. Hata hii ya 4 speed na yenyewe apparently sio mbaya kwa sababu cha kwanza engine sio kubwa kihivyo, alafu gari lenyewe ni jepesi, kwa you won't feel kwamba gari linakuwa linakosa kwamba linakuwa linadai more gears. Mfano, ngoja hizi gari zipite hapa, alafu then we can actually see how fast this car can accelerate. Sasa hapa tuko spidi 0, tunataka tutoke mpaka sehemu pale mbele pale, alafu tuone kama tunaweza tukafika spidi 100 au tutaweza kutoboa. Mimi hii barabara ina magari mengi, lakini yeah, tuna force hivyo. Wait, wait a minute. Wait a minute. Oh, wait, mimi wakati tunaendelea kusubiri, kama huja download application ya Cassandra, actually sasa hivi ndio muda mzuri kidogo kwenda kudownload application ya Cassandra kwa sababu yeah man, na miss vitu vingi kishenzi. Mbona na nani? Poa, ngoja tuende. Holy shit. Unajua kwa sikuiona kama ina ngoja kushtuka iko hapa. Oh boy, oh boy, oh boy. Wait, we have to do this vizuri zaidi. Ngoja tutafute barabara ambayo inaruhusu. Tuende barabara ile ya Koko kule. Barabara Koko inaruhusu.
Eh, ya kukomisha of course.
Ya Coco Beach inaruhusu vizuri zaidi huku. Huku sisi tukatoka nani.
Okay.
Anyway, so nilikuwa nasema hivi. Kama bado huja download application ya Cassandra, sasa hivi ndio muda mzuri wa kudownload application ya Cassandra. Kwa sababu gani? Na nafikiri tuwaelezee kwa nini tumedownload application, tumetengeneza application ya Cassandra, si ndio? Yaani moja ya changamoto kubwa ambazo tumekuja kugundua tunavyofanya hizi kazi tunazozifanya ni Watanzania wengi sana sisi hatufahamu magari vizuri sana. Yaani unajua tunanunua magari kwa mkumbo kwamba gari fulani imeanza kutrend sasa hivi watu wanainunua na basi naenda kununua.
Which it's not, sio kitu kibaya. Unajua sometimes gari ambayo inanunuliwa sana actually inakuwa ni nzuri na it turns out to be a good car. Lakini muda mwingine sio kweli na inaweza kumislead information. Kwa hiyo na tumekuwa tunapata watu wengi sana ambao wanakuja kwa ajili ya ushauri kwamba jamani, nataka kununua gari na nini, which is a good thing. Umeona? Lakini sasa the problem is watu wakiwa wengi sana, yeah, ni tatizo lenyewe kwa sababu unaweza kuongea na watu let's say probably 20 kwa siku, then your whole day inakuwa totally ruined. Kwa tukaamua tuwatengenezea application ambayo basically inawasaidia nyie wa Tanzania. Sawa, nyie wa Tanzania ambao mnataka kununua magari au unafikiria kununua gari, kukupa list ya magari ambayo unaweza ukayaangalia kwamba haya unaweza ukayamiliki. Kwa unachotakiwa kufanya, ukisha download application, unatoa taarifa zako ambazo na system itakuuliza kule. Ukishatoa hizo taarifa sasa, system yenyewe itakurekomendia baadhi ya magari ambayo unaweza ukayamiliki. Sawa? Kutokana na kipato chako, kutokana na lifestyle yako. Sasa ile pale ni nzuri kwa sababu then inakupa a variety of option ya magari ambayo unaweza ukachagua, kama ni Toyota, ni Nissan au ni Subaru au ni nini, Benz, yote ambayo yapo ndani ya uwezo, ndani ya reach yako wewe, kwamba unaweza kununua hili na it's a good car, unaweza kununua hili na inaweza kukufaa na tukamwambia that. Hii ndio sababu kubwa ya kutengeneza system ya Cassandra. Tuna so many plans ambazo tunataka tuje tuziweke baadaye kwenye system ya Cassandra. Mradi tunaendelea kuupdate vitu kibao. Mfano kama sasa hivi unaweza kusoma reviews za magari pia kupitia Cassandra. Unapata notification every time tukipost an article kuhusu gari, unaweza ukaisoma. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo tutakuja kuviongeza. Hizi hapa ndio hivi time imeruhusu eh?
Eh.
Okay, ngoja hiyo jamaa apite hapa. Umeona? Kuna so many things ambazo unaweza ukajifunza pia kuhusu magari kupitia kwenye system ya Cassandra. So that's the reason why tumetengeneza system ya Cassandra. Na kama ni mtu ambaye upo kwenye hiyo situation ambayo una struggle kila siku, una hela lakini kila leo ukienda ukitoka hivi unakutana na Subaru. Nataka kununua Subaru. Ukienda huko kesho unakutana na Benz. Nafikiri nunue Benz. Just pata neno na Cassandra alafu then yeah, and na sisi tunataka watu muendelee kutumia Cassandra kwa sababu mnapotumia Cassandra mnatupa feedback na tunaendelea kupokea feedback nyingi sana kutoka kwa watu ambao inaturahisisha sisi kuendelea kuboresha zaidi hiyo system ya Cassandra. So hizi dakika mlizoongelea hapa nilikuwa najaribu kufanya promotion ya system ya Cassandra. So guys, just download it. Buku tatu tatu sio nyingi, buku tatu buku tano sio hela nyingi. Imagine sasa hivi let's say mtu anataka kuongea na sisi in person, kupata consultation mtakiwa ulipe 50,000. Sio kwamba ni hela nyingi, lakini ni hela nyingi. Lakini sasa ukompare 50,000 na shilingi 3,000 5,000, si bora ulipe shilingi 5,000 tu ukapata consultation yako, ukapata magari ambayo recommendation ya magari ambayo yako vizuri. Kwa get that. Meanwhile tunaenda Coco, tunataka tukatest gari maximum speed yake inafika ngapi na acceleration. Hapa sasa hivi tuko Morocco. Jinga kweli, ningebamiza boda boda. Alafu boda boda. Serikali kama nasikiza, kama kuna kiongozi wa serikali anaangalia hii video. Tengenezeni sheria jamani. Boda boda zisiwe zinapita lami. Yaani wapite kwenye barabara za vumbi huko ndani ndani huko, huko lami huko wala. Tunakuja kujitafutia tu makosa ya jinai bure. Tuonekane sisi wote ndo wale wale. Anyway, so tunaelekea kwa. So kama nakumbuka siku za nyuma tushaongeleaga engine za EJ20 pamoja na EJ25 kwamba zimekuwa na wakati zinatengenezwa miaka ya nyuma huko zilikuwa zina tatizo moja ambalo limekuwa ni very very problematic kwenye hizi gari, ambayo ilikuwa ni issue ya head gasket. Sasa head gasket ni nini? Head gasket ni kama ni layer fulani ambayo inakuwepo katikati ya either ni cylinder head pamoja na engine block au kwenye oil pan kule chini pamoja na engine block, kunakuwa kuna layer ambayo iko katikati pale inakuwa kama ni bati fulani hivi linakuwa linagumu. Sasa Forester nyingi zimekuwa zina ambazo particularly za kwenye engine ya EJ20 zimekuwa na fault kwenye ile head gasket, imekuwa na tendency ya kufa mapema, ni prematurely tu unashangaa inaanza ku wear out, then ikianza ku wear out unaanza kupata issues kama excessive oil consumption, gari inaanza kula kuchoma sana oil, sometimes even coolant inaweza kaanza kuingia ndani ya oil alafu ndani ya engine alafu inakuwa inachomwa and it's just a problem. Kwa na Subaru mwaka 2003 walisema wamefix hiyo issue, lakini no, bado inaendelea kutokea kwenye magari mengi tu. Yaani Subaru nyingi ambazo zina hiyo engine ya EJ20 zinaendelea hiyo issue bado inakuwa iko persistent, yani inaendelea kutokea, inaendelea kutokea. Alafu inakuwa si ngoja tuwapishe watu wenye maamuzi wapite bana pale, cheki Porsche hiyo bana. Alafu sasa to make matters worse, hiyo Porsche ni number C. Na kuna watu wako excited na number E.
Oh, mimi nimenunua gari natembea chassis number mpaka namba hii itoke. Like ukiweka namba hii kwamba itafanya gari yako 0 kilomita au acha ushamba bwana. Nunua gari, weka plate number, piga maisha, piga kazi, piga ni kazi hiyo namba hii, namba hii. Ya hii imekuja hii hapa, ehe. What's so special about your car then? Nothing. Anyway, sasa tunaingia maeneo ambayo tunaweza tuka actually tuka prove, tuka test hii the speed ya hii gari na inakuwa inaendaje, alafu tukapata neno. Tumekuja kwenye barabara ambazo kidogo tunaweza tuka push it, eh. Sasa nataka tuangalie how fast hii inaweza kafika speed, I don't know, 100. Hapa sasa hivi natembea speed 25, and mind you hii gari haina turbo, engine yake ina cc 1990, lakini watch the punch, okay? Watch the punch. Na mind you, kumbuka Subaru, moja ya kitu ambacho Subaru haitaki ni hizi high RPM ambazo tunazifanya sasa hivi hapa. Yaani Subaru haitaki high RPM kabisa. Yaani unatakiwa uwe very gentle kwenye throttle. Angalia barabara inavyoenda chap. Na kama ukipata Subaru yenye turbo ndo try to avoid as much as you can kufika RPM ambazo ni zaidi ya 4000 huko 5000 mara kwa mara. Zina tabia ya kunoki engine kwa sababu ya high RPM. Kwa hiyo you're supposed to be very very gentle kwenye pedo yako unapokanyaga mafuta yani. Na ndio maana kuna watu wengine wana opt kutumia rev limiter kwa ajili ya kukata zile, yeah.
Ako kambio.
Yeah. I hope now mmepata point yangu nilikuwa naambia kwamba don't be fooled, hizi gari za zamani lakini zinakimbia, ziko vizuri. They're good. Hata engine iko vizuri, lakini just mind you the RPM. Cheza na RPM vizuri, Subaru itakaa muda mrefu. Ukiwa ni mtu wa mafuta, mafuta mengi, mafuta mengi ile. Kacha. Zinazungusha mkono, umenock engine, invoice, next thing you know your wife divorces you sababu una spend too much money kwenye gari. It happens actually. Sasa katokea hicho kitu. All in all, it's actually hii gari ni gari kubwa sana. Yaani tumeonyesha tu hapa mbele, lakini huku nyuma hizi siti za huku nyuma ni kubwa sana na zenyewe buti ni kubwa. Umeona? Vitu ambavyo tunavihitaji kwa ajili ya magari ambayo tunatumia kila siku. To wind up our today's review, I hope mmejifunza kitu. Na kama mmejifunza kitu basi at least tumekuwa entertained. Na kama huja entertained basi at least umepata product of value ambayo ni Cassandra, ambayo like we said inaweza kukusaidia wewe mtu unataka kununua gari kujua exactly ni gari gani linakufaa kutokana na kipato chako. Hii biashara ya kusema eti oh, mimi sina milioni 20 nataka nikanunue gari. Sawa, yeah, budget does matter, lakini pia lazima tuangalie na income ya mtu. How much money are you making every month? Kwa sababu ile pesa ambayo unatengeneza kila mwisho wa mwezi ndio itakayo determine kama unaweza kulimiliki hilo gari au huwezi. Unaweza kuwa umepiga deal, ni sasa unaweza kuwa umepiga deal ukapiga milioni mia ngapi huko, lakini kumbe monthly income yako ni zero. Alafu unataka kwenda kununua Range. Yeah, of course utanunua Range, lakini chances are utakaa nao kama mwaka mmoja, I don't know, miezi. Then utaanza kuona ah, inanitoa hela nyingi kidogo. Kwa usisahau kuna download application, na hata kama wewe huhitaji application unaweza kumtumia mtu ambaye anahitaji application na inawasaidia. Tumepata tons of reviews kutoka kwa watu ambao wanasema imewasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza ku narrow down their choices ya magari wanayotaka ambao wanaweza kaanza kuiangalia. Kwa yeah, hata mwenyewe unaweza ukajaribu kutumia kwanza, afu then tupe nini mapendekezo yako. Sisi tunasikiliza mapendekezo ya watu na tunayaboresha in real time, yani kama pendekezo ni zuri tunalifanyia kazi hapo hapo. Lakini all in all, I hope Cassandra itafika mbali though. Alafu plus tumekuwa tunapata watu wengi sana ambao wanatuuliza kwamba kwa nini Cassandra, kwa nini tunaita majina jina, kwa nini tunaita sisi hii app tunaita Cassandra. No, here's the thing. Cha kwanza, Cassandra actually ni jina zuri kinoma. Alafu pili, there is a myth kwenye ancient Greek world kwamba Kulikuwa kuna goddess ambaye anaitwa Cassandra ambao alikuwa cursed na gift ya kupredict the future, but the problem is hakuna mtu atakayekuwa anamwamini every time she predicts the future. And apparently the history says kwamba huyu Cassandra even predict the fall of Troy, but nobody believed her. Kwa tukaona na sisi kwa nini tusiipe hii neural net yetu sisi jina la Cassandra, kwa sababu itakuwa na uwezo wa kukwambia ni gari gani ambalo linakufaa, which is kind of like predicting the future, lakini at the same time watu wachache sana wataweza kuamini hizo prediction ambazo Cassandra itakuwa inasuggest. Kwa mfano kama wewe sasa hivi kuna mtu juzi alikuwa anasema mimi Cassandra ameniletea magari ambayo naona kabisa mimi siwezi nikamiliki. Then I was like, okay, what's your monthly income? Kuangalia report yake ya monthly income, ile magari anaweza kuyamiliki, lakini uoga wake mwenyewe tunaweza kuona kama like, no, siwezi nikamiliki na nini, which yeah. Anyway, to piece of our time, I guess nimejifunza kitu leo. Cheers.